Na yote aliyojibu pale yanaongelea hiyo kitu. Sasa Mungu ameendelea kutusaidia kwa maarifa na ufahamu na mafunuo kwamba ni namna gani tunaweza omba ili tuweze kuzaa matokeo. Halo? Unanisikia eh? Asante. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 9, nataka kuyachunguza ya maandiko yaone, alafu tumwambie Bwana hatutaki mambo ya namna hiyo katika nyumba hii. Shetani ana mbinu nyingi anazitumia kwenye maisha ya watu waliokoka kuwafanya wabaki vile vile, lakini it's not the will of God. Ni mipango yake tu, anaweza iunda akaiweka, anavuruga watu wakae vile vile. Na ukiona chochote kimekwama mahali, ujue kuna mahali ambapo pia pameitengeneza kama mabala inayozaa hayo matokeo mabaya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo Kutoka, kitabu cha Kutoka Exodus chapter 1 verse number 9, Biblia inasema hivi. Akawaambia watu wake, nasikia hiyo kitu anachokiongea. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Mstari wa 10, haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kututoa katika nchi hii. Malengo yetu sisi tunataka tumeze mji wa Mwanza, tumeze mji, kuta zote za mji. Na process tumeanza Jumapili, wamama oye, wamama thabiti.
Amina. Oye. Amina.
Wamama thabiti. Tuna neno letu tunasema wamama thabiti, alafu atuhukumu bali tunapendana.
Amina. Amina.
Halo, tunaenda hatuendi?
Tunaenda.
Wamama thabiti hao.
Amina.
Wababa na wenyewe nitawaambia cha kwao. Leo tuko kwa mama. Amina sana.
Amina.
Anasema na tuwatendee kwa akili ili wasije wakaongezeka. Kwa hiyo unaona kuna akili ya ulimwengu wa giza, inaweza kuwa ni lugha ya maelewano, inaweza kuwa ni uvumi wa habari mbaya, lakini ni kitu ambacho kimetengenezwa kwenye maabara ya kuzimu, kimetupwa kwenye ulimwengu wa roho, kinazungumzia nyie msiongezeke. Lakini sio mpango wa Mungu tusiongezeke sisi, lazima tuongezeke. Hiyo ni lazima.
Amina.
Lakini sasa shetani anajiuliza, huyu jamaa namna ambavyo anaenda, nikasaidia nikamwacha tu, akapata watu ambao wamebeba roho ile, watu 100 kwenye madhabahu ile. Maana yake ni mwaka mmoja hii Tanzania itakuwa kwenye wakati mgumu sana. Na huo ni ukweli. Huo ni ukweli. Kate ni uongo, ni ukweli. Kwamba imetokea vile mimi moyo wangu ulivyokaa kwa Bwana na kiu yangu. Si ni sawa? Hiyo roho ikaja ikakamata watu 100 kanisani hapa. 100 peke yake. Sio 2000, 100.
Amina.
Ni watu 100 peke yake kwenye madhabahu hii. Watu 100. Ile nguvu ikawashika. Maana yake unatakiwa kujua nini? Ni mwaka mmoja peke yake. 100 itakuwa imezaa 1000. 100 moja. Ya mmoja mmoja katika 100 atazaa 1000.
Amina, amina, amina.
Alafu 1000 mara 100 ni 1 year. Inaweza kuwaje hapa? Sasa shetani anachungulia kwa ndani, anaangalia mbali, anajua huyu tukimwacha hivi hivi anaenda huyu. Na akishaenda anahofia kwamba atakuwa na nguvu za kumnyang'anya mamlaka ya nchi. Kwa sababu hapa Tanzania tuliko Mwanza kuna mafalme ya giza mengi yamekaa hapa. Kwa hiyo tunavyoendelea kusogeza moto ndani ya ufalme wa Mwanza, ina maana shetani anaishiwa uwezo, tunamnyang'anya watu wale wale wanaomtumikia, tunawaleta wamtumikie nani? Bwana. Sasa shetani akiangalia chochote anasema hapana, badala yake sasa tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka wakatushinda na kumiliki nchi yetu.
Amen.
Sasa nataka kuomba ili ombi kwa mzigo sana. Usiombe kwa unyonge, omba kwa power. Unaombaje? Nataka kwenye ulimwengu wa roho kule kwenye falme za giza kuna mipango ambayo imepangiliwa.
Amina.
Unaweza kuona tuko hapa watu wanavurugana, wanagombana, watu wanaonana ubaya, wanatungiana uongo, wanasemana huyu ana hiki, huyu ana hiki. Yaani unaweza kuwa unaona kabisa kwamba hata mtu anaona kama ni mbaya, kumbe ni roho imetupwa, yani ni maabara imeitengeneza, imeirusha kwamba hiyo iwe ni sehemu ya hilo kanisa, watu wakae kwenye hayo mambo tu, wanaongelea tu hizo hoja za ugomvi, migogoro, machafuko, fulani amefanya hiki. Yaani hakuna lugha inayoweza kusababisha zao la watu kuona umoja na kusababisha kupanuka na kuumuka. Sisi tunatakiwa tuwe kama tunakuwa kama hamila. Anasema chachu kidogo ikidondoka mahali pap, yani ni mmoja akiingia chachu ya madhabahu inaingia. Maana yake unashangaa ule mtaa wote unaanza kumezwa na madhabahu.
Ndio kitu nataka. Sasa sema na tuwatende. Shetani hawezi tenda jambo lolote ambalo anajua ni la kwake ni la faida akatenda kwa ujinga. No, hata sisi lazima tuanze kutenda kwa akili, tusitende kwa ujinga. Wangapi amenielewa na amekubali? Anasema na tuwatende kwa akili. Maana yake ni kwamba tuwafiche namna tunavyowaharibia wasije tukishajua wanatuharibia, maana yake sisi tutainua sasa silaha za kumkabili. Sasa unatendwa kwa akili, yaani unakuwa na huyu bwana ni waovyo bwana, huyu bwana ni mbaya, huyu bwana. Kumbe ni roho imetumwa ionyeshe hivyo, ili huyo mmoja anapokorogeka sasa anasababisha 50 wengine kuvurugika. Akikorogeka 50 wanasababisha 100 wote kuvurugika. Hiyo roho tunaikataa.
Amina.
Tuikatae tusikatae?
Tuikatae.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mkakati wasilini na kila mpango wasilini uliopangwa ili tusiongezeke, jioni ya leo tunakamata huo mpango, tunausambaratisha kwa jina la Yesu. Huo mkakati wa kuto kuongezeka tunaukamata, tunausambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe maabara wa kichawi, ewe maabara wa kiganga, ewe maabara wa kipepo, ewe maabara wa madhabahu za giza uliyotengeneza hali ya kuto kuongezeka juu yetu na juu ya madhabahu na juu ya maisha yetu, jioni ya leo tunakuachilia moto, tunakuachilia moto, tunakuachilia moto, tunakuachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale matendo mnayotutenda ya akili ili tukae vile vile tusiongezeke, leo tumejua kwamba mnatutenda kwa akili. Leo tuko kinyume na kazi zote za giza, tuko kinyume na kazi zote za mashetani, tuko kinyume na kazi zote za waganga, tuko kinyume na kazi zote za wachawi. Kwa jina la Yesu, wachawi wote wa Nsumba wanaozuia kanisa leo, kamata moto. Wachawi wote wa Ilemela wanaozuia kanisa leo, kamata moto. Wachawi wote wa Kiseke wanaozuia kanisa hili leo, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu. Kila fikira, kila mawazo yaliyoingia katikati yetu yanasababisha tusiongezeke, hayo mawazo leo hii tunayang'oa, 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 tunayang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayang'oa mawazo yote ya kuto kuongezeka katikati yetu hapa. Shalaba lakabasi la sakateleba la basi la
Baba,
Kwenye maisha ya madhabahu itakuwa nitakupa andiko baadaye. Chunguza maandiko haya, hiyo hiyo Kutoka 1, chunguza ule mstari wa 12. Utaona kitu hapo kinakuja. Kwa hiyo in any situation we have, haiwezi zuia sisi kuwa katika wingi wa neema ya Mungu alivyotukusudia. Kwa sababu Uchunguze hapo, angalie hichi kitu. Ile 1:12 anasema, lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Kwa namna walivyowatesa na kuwapangia mipango mibaya na mikakati mibaya ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea. Hem, sema amen.
Amen.
Kwa mimi na uhakika tunaenea. Tunafanyeje?
Tunaenea.
Tunaenea. Nataka ufanyeje sasa? Tuingie kwenye maombi sasa, tuanze kueneza wingi wetu.
Amen.
Madhabahu hii iwe na wingi wa watu kila mahali. Tunakuwa tuna mjumbe kila mahali, kuna wakala wetu, kuna wakili wetu, kila mahali kuna mfasi wetu, anaweza ongea habari za Mungu hapo. Kuna mahali wanatuongelea sisi hatujui kama anatuongelea eneo hilo, anaibuka mtu ambaye anatufahamu vizuri sisi. Wakiongea tofauti na vile ndivyo ilivyokuwa, anasema hapana, ni moja ni mbili tatu. Baada ya siku tatu wanamuelewa, anawachota wote mtaa mzima, anawaingiza kwenye nyumba ya ibada kwa Mungu wetu aliye hai. Hem, sema kwa jina la Yesu. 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 Madhabahu hii ianze kuenea. Watu wa madhabahu hii waanze kuenea. Tunaanza kuenea. Tunaanza kuenea. Tunaanza kuenea. Tunaanza kuenea. Tunaanza kuenea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaongezeka. Tunaongezeka na kuenea. Tunaongezeka na kuenea kwa jina la Yesu. Haya, anza kuongeza, anza kuongeza, anza kuongeza, anza kuongeza ikiwezekana. Unataja idadi zitakazoongezeka mwezi huu, unataja idadi zitakazoongezeka mwezi ujao, kinabii kabisa. Unatabiri kinabii, unatabiri kinabii, unatabiri kinabii kwa jina la Yesu aliye hai. La zalama malasokotelema malasokotelema la paseketelema mandoria makata megazagadaba malasokotelema malasokotelema maliagadaba malasokotelema kata ligazagadabando malasokotelema kata Yandala makata ligazagadaba
Kwa jina la Yesu, nikazagadaba malasokotelema malarukoseketelema
Le
Tunaongezeka, tunaongezeka, tunaongezeka kwa jina la Yesu hai. La palama, kadiri walivyotenda mabaya ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea. Bwana, ninaomba Bwana neema ya kuenea, neema ya kuongezeka, neema ya kuenea, neema ya kuongezeka. Bwana, uiachilie katika madhabahu yako kwa jina la Yesu hai. Libalabasatalaba malalukitana makata ligazagadaba malasokotele manda ligazagadaba malasokotele makata ligazagadaba nama malasokotele makata limazagadaba malasokotele malandelia makapa ligozagadaba malasokotele makata libazagadababa malasokotele makata limazagadaba malasokotele makata linala makapa limazagadaba malazokotele makapa lepalala sokotele makata ligazagadabando malasokotele makata lebazagadaba mama malasokotele makapa. Ongeza e Bwana, ongeza e Bwana, ongeza e Bwana, ongeza e Bwana kwa jina la Yesu hai. Ligazagadaba malasokotele malazigadaba malasakatalaba malalushete makata kwa jina la Yesu hai. Ongeza e Bwana, ongeza e Bwana, ongeza e Bwana, ongeza e Bwana. Napanua mitaa Bwana, napanua mitaa Bwana, napanua kata za mji, napanua wilaya za mji kwa jina la Yesu hai. Liga sagadaba malasokotelema liga sagadaba malasokotelema kapa lima zagadaba maloseketelema kapa liga zagadaba namando malasokotelema kapa liga zagadaba nama malasokotelema kapa liba zagadaba baba malasokotelema kapa liga zagadaba maya malazogozgadayaba malasokotelema kaya liga zagadaba malasokotelema kapa katika jina la Yesu hai. Baba, ninaomba Baba, naomba Baba, naomba watu wako, naomba mkono wako Bwana kwa jina la Yesu hai. Limazagadaba malasokotelema kapa liga zagadaba malasokotelema kapa makapa liga zagadaba malasokotelema kapa liba
Agano ambalo Mungu anafanya na mtu, kuna watu huwa dhabihu, huwa sadaka, sacrifice ya pale. So you need to play more about this matter I said. So nataka tuombe. Hatujaomba eh? Okay. Umeingia vizuri. Unajisikiaje kwenye moyo wako? Kupiga majeshi. Utayapiga? Good. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa pili. Nataka uchungulie uone kwamba tunafanya sasa hivi ni kitu biblical. Sio tunaamua kwamba lazima tuwe wengi, lazima tuongezeke. Laana kubwa katika nyumba ya Mungu inamwabudu ni madhabahu ambayo inawakilisha nyumba isiyokuwa na wingi. Nyumba yoyote inayokuwa iwakilishi wingi inakuwa katika kifungo. Ina maana watu wa hiyo nyumba wamefungwa, hawazai, matasa hao. Halo, nimesema Mwanzo sura ya 17 mstari wa pili. Anasema hivi, umepaona eh?
Amina.
Umepaona eh? Anasema hivi, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Kuzidisha, takuzidisha. Kule ndio utaona kwamba anamwambia Mungu Ibrahimu, nitakupatia watoto wa kama mchanga wa pwani. Just imagine Tanzania hii, watu wanaokaa Tanzania wajawa kama mchanga wa pwani. Ni wachache. Mchanga wa pwani. Mchanga wa pwani.
Ni mwingi mno.
Mchanga ni hata kiganja hii huwezi hesabu. Hata ukiweka mashine haiwezi. Sasa Mungu anamwambia nitakupa mimi, nitakuzidisha uwe na watu kama mchanga huu wa pwani. Maana yake utoke hapa uende Dar es Salaam, pale sehemu moja inaitwa Mbezi Beach, kwenye mchanga pale, au uende Coco Beach. Halo? Ule mchanga wote ukusanye, ni matela mangapi ya magari yale?
Mengi mno.
Eh? Alafu anasema nitakupa watu kama hivi. Sasa ni aibu kwa nyumba kama hii watu kuwa viti yetu inabaki wazi, ni aibu. Sisi tumepewa agano la kuzidishwa. Sasa nani anazidisha? Ni wewe, nitakupa andiko baadaye. Lazima wewe ndio uzidishe. Kwa sababu naye zaa ni kondoo. Sema eh. Na kondoo kama zaa, hata kama unafuga ng'ombe ambazo hazizai, utalazimisha kutafuta mbegu zingine zinazozaa, zile ambazo hazizai utaamua kuziuza.
Amina.
Si ndio sawa? Upate maziwa, upate mbolea nzuri. Ni tatizo hilo. Tuzidishe tusizidishe? Sema kwa jina la Yesu. Tunaingia kwenye agano. Halo? Tunaingia kwenye agano la mazidisho. Bado mnaandika? Bado mnaandika? Haya, tuingie kwenye maombi sasa. Sema kwa jina la Yesu. Agano la mazidisho aliyoingia Ibrahimu, nasi tunaliingia kwa sababu walio katika Kristo Yesu wanavirithi baraka za Ibrahimu kwenye ulimwengu wa roho kupitia Yesu Kristo. Hiyo baraka ya mazidisho tunajiunganisha nayo, tunajiunganisha nayo, tunajiunganisha nayo, tunajiunganisha nayo kwa jina la Yesu. Tunazidishwa, tunazidishwa, tunazidishwa kwa jina la Yesu. Tunazidisha wanaume, tunazidisha wanawake, tunazidisha vijana, tunazidisha mabinti, tunazidisha watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, uzidishe kanisa, uzidishe na watu wake, zidisha wote, zidisha wote, zidisha wote kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunazidisha, tunazidisha, tunazidisha agano la mazidisho, agano la mazidisho, agano la mazidisho, agano la mazidisho kwa jina la Yesu hai. Lepalabashala makapa, legasagalaba, malasokotere makapa, limasakatalaba, rabasokotere manda, limasakatalaba, malasokoterema, malakaterema, maligasagadaba, malasokotere makata, limazakatanamando, la palala sheketerele. Indolo makapa, ligasagadaba, malasokotere makapa, yandola makapa namande, limasakatanama, malasokotere makapa, lepalabasakana mama, lemazakataraba, malasokotere makata, katika jina la Yesu hai. Mungu wa huruma, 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 kwa jina la Yesu hai. La pala sokolamande, malasokotere makapa, lepasakataraba, malasokotere makata, ndala malakata, ligasagadaba, malakapa, malasokotene, lakapa, lamakapa, lakatapa, Malasokotele makapa le barabasanda la bakata makata
Le. Le.
Tunaongezeka leo, tunaongezeka leo, tunaongezeka leo, tunaongezeka leo, tunaongezeka leo kwa jina la Yesu. Yetele mazala manda kabala sukala makata
Matenda katika damu ya mwana kondoo. Kweli mama, kuna kadada kanajua mpaka na bajaji. Mnachezea nini? Mnachezea kweli? Mnachezea mchezee? Nikwambie kitu? Nikwambie nisikwambie? Fungua mbili kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Naisoma yote hapa leo. Ile juzi nilisoma kipande A, leo nataka nisome A na B. Want you to see this God speak with the people who are gathering in a church.
Hallelujah.
You are not allowed to be in a few numbers of people. Takiwa kuwa kama mchanga wa pwani. Are you getting me? Wasema sababa, kwa hiyo ni lazima hatuwezi kuwa kama watano. Tumelaniwa hapo tukiwa kama hivyo hivi. Watu 300 ni aibu. Tunaingia kwenye laana hivi hivi bila sababu. Hilo andiko lilikuwa mama, Zaburi 2 sura ya 2 mstari wa 8. Wa 8. Sasa mbona vuruga mama? Zaburi sura ya 2 mstari wa 8, ondoa hii. Anasema hivi, uniombe. Uniombe mimi nitakupa nini?
Mataifa.
Yaani ukiomba unaahidiwa tu watu. Zekarumu. Ni mimi nimesema kweli? Hapana. Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Alafu bi yake anasema na miisho ya dunia itakuwa miliki yako.
Amina.
Anamaanisha nini? Anamaanisha watu walio Tanzania hapa, anamaanisha watu wa Rwanda, Waganda, wa Kenya, Warundi, wa Kongo, wa Msumbiji, wa Zambia. Wote anasema nitakupa, watakuwa miliki. Alafu haitoshi, nataka nikupe miliki. Miliki hiyo inakwenda nje dunia. Maana anaongelea mambo yanayopatikana kule mwisho kabisa Ufaransa, kule Ujerumani. Hiyo ndio miisho ya dunia. Yaani uangalie nchi za mwisho wa dunia ni zipi? Marekani kule Haiti kule. Na kwa kwengine Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini. Hiyo ya mwisho kabisa kule kwenye ile Cuba ya mwisho.
Amen.
Kwenye rasi kule ndani, misho ya dunia. Yaani Mungu ana wakati tukiwa hapa Nsumba tunaweza omba hapa sasa hivi kwenye ile andiko. Mungu akaenda Kuwait kule Uarabuni, akatoa watu akawaleta hapa, wakaanza kuwa majibu ya maombi yetu.
Amina.
Sasa tuombe tusiombe?
Tuombe.
Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Mataifa sasa, tusiongelee mataifa ya Rwanda, tuongelee mataifa ya watu wasiookoka. Wale wenye vibuyu vikubwa hapa mjini vinapumua mpaka vina matumbo. Yaani ni kibuyu kinapumua alafu kinaonekana kama binadamu. Tunampasua huyo mtu, kesho kutwa anakuja hapa. Zile mali zote alikuwa anayapa mashetani, anakuja kwenda kununua simenti, kununua mchanga, kununua mawe, kununua kokoto, tunamjengea Bwana. Safi. Sadaka zinaacha kwenda kwenye mizimu, zinakuja kwa Jehova Elohim. Hello, are you ready to play? Kweli? Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako na dunia na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Nataka tuite watu. Tuwaite tusiwaite?
Tuwaite.
Wanaume, wanawake, vijana, mabinti, wapiga vyombo, mainjinia wa vyombo, mainjinia wa ujenzi, waandishi wa habari, watu wa media, watu wa mitandao, wale wabobezi wa IT, tuwaite, tuite wanasheria, tuite majaji, tuite wakuu wa wilaya, tuite wakuu wa mikoa, tuite mawaziri, tuite wabunge, tuite wanasiasa. Imeingia kichwani mwako? Haya maneno yanaingia, maana utajua yakamata uanze kuyaita. Kwa sasa sema nitakupa mimi, nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Unaweza kuwa hapo kamuita Donald Trump, kwa sababu yeye kama ni mataifa akuje, anakuja. Unaelewa eh?
Ndio.
Wewe unafikiri Naamani alipoingia kwa Elisha ilikuwaje? Ile siku anaandika barua anakuja. Alituma mali zina thamani kama ya trilioni 2. Vitu alituma. Sadaka iliyokataliwa ni ile ambayo Naamani alikuja nayo. Lakini kuna sadaka iliyomtangulia kwa waraka.
Ili ibishe hodi kwenye malango ya kikuhani. Ile ilipokelewa roho. Umekataa tena? Aha. Kwa hiyo naona jaribu kuwaza ule ufalme ulianza kuelewa kwamba katika mji huu kuna mtu ni hatari sana. Anaweza kukusanya mali za nchi. Yaani ni taifa linaandika, kwa mfano kama hapa ni rais wa Burundi anaandika barua kwa rais wa Uganda, anatuma taarifa, anatuma sehemu ya hazina za taifa ziende kubisha hodi kwenye taifa lingine. Ilikuwaje mama? Ni maombi tu. Hakuna kingine anachosema. Kwa sababu anasema hivi, baba yake ambaye ni Elia anasema alikuwa ni mwanadamu kama ninyi, ila akaomba kwa bidii. Alipoomba kwa bidii, kuna vitu vikazuiliwa kwenye nchi kwa sababu ameomba. Kuna vitu vikasimama kwenye nchi. Na alipoomba kuna vitu vikafanyika kwenye vikawa kwenye nchi kwa sababu yake. Ni binadamu tu wa kawaida kama wewe. Kwa hiyo tukiamua sasa hivi tukasema na pamoja hivi, tena nguvu ya kama hii, tuna ni muda mchache mno huu mji tunaupindua pindua. Si sawa? Ni sawa sio sawa? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo hii tunaita watu kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, juu na chini, walipokaa wafalme wa dunia na ulimwengu na mataifa.
Leo hii tunaita watu kutoka magharibi, mashariki, na kusini,
Leo ni saa ya kuwaleta katika nyumba hii wamtumikie Bwana kwa madhabahu hii, wamtumikie Mungu kwa madhabahu hii, wamtumikie Yesu kwa madhabahu hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaanzia kwenye mtaa ninaokaa na jirani na mtaa ninaokaa, ninakusanya, ninakusanya, ninakusanya wanawake, wanaume, vijana, mabinti, watoto, kwa jina la Yesu, wenye vyeo na wasio na vyeo, wakulima, wafanyabiashara, wenye nafasi za kazi, wa serikalini, wa binafsi, wote wanakuja, tunawaleta hapa, tunawaleta hapa, tunaleta mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, tunawaleta hapa, madiwani, watendaji, wanasheria, mawakili, majaji, tunawaleta hapa kwa jina la Yesu, wanajeshi, maaskari, kwa jina la Yesu, wote wanakuja, wote wanakuja, walimu tunawaleta, na manesi tunawaleta, na madaktari tunawaleta, kila mwenye mwili tunamkusanya kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii, kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, inua sauti yako, kusanye, anza kukusanya, anza kukusanya, anza kukusanya, anza kukusanya kwa jina la Yesu. Nataka tuzae. Unasikia uchungu wa kuzaa? Wamama juzi waligusa madhabahu ili tuzae. Ni kweli sio kweli?
Amina.
Leo mama aligusa, si kweli? Ili tuzae. Sasa nataka nikuwekee uchungu. Nataka nikupatie sindano ya uchungu mpaka nikuchome sindano. Are you ready? Yes. Chome sindano ya uchungu kazae. Ole wako sasa. Tuko kwenye process wa mama. Jumapili everybody with your friend. Just come with. So 66 Isaya mstari tusome wa 8. Nafikiri wa 8 unatufaa sana. Tusome tu wa 8. Nadhani ndio wenyewe unatufaa. Tusome mstari wa 8. Ni nani aliyesikia neno kama hili? Neno ambalo nimekwambia pale la kitabu cha Zaburi. Tunaita watu, tunawaita eh? Tumewaita, tujawaita? Wenye vyeo, wasio na vyeo, wenye kazi, yani watu wote wenye mwili tumewaita. Tumetaja na kazi zao. Tunawataka. Kwa hiyo kutoka hapa usifikiri kwamba atatokea kura aingie ghafla bu kanisani. No. Wewe unaanza kuangalia ni nani hapa kwenye mtaa anaonekana ana nguvu za vyeo hivi tumeviongea, unamfuata. Kitu ambacho Mungu anafanya, anaweka wepesi kwenye moyo wake. Roho wa Mungu anakuwa ndani yako wa upatanisho kati ya wewe na yeye, alafu malaika anakuwa juu yako anamuongelesha. Sema kuna mtu anakuja, usiondoke hapa, tulia. Anashangaa kwa unabisha hodi. Akifungua tu geti, Unamwambia salamu, ewe baba uliyepata neema. Anashangaa, salamu ni namna gani? Unaitwa Nsumba Center. Yesu anakuita. Yesu ananiita. Yesu ananijua. Yesu anakujua. Maana yeye ni wa wote wenye mwili. Sasa anakuita. Yaani moyo wake unakuwa ni gumegume, Mungu anaupasua unakuwa mwepesi. Kwa maneno yako utakayomwambia yanavuviwa roho ya upatanisho ambayo baada ya kuongea naye anasikia amani ya haraka kuambatana na wewe haraka. Anasema hivi, 8 hiyo, ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Nchi inaweza kuzaliwa siku moja? Tumesema nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na sisi tunataka tuzae mataifa kuwa urithi wetu. Je, nchi inaweza kuzaliwa mara? Yeye inaweza, ndiyo. Anasema hivi, je, nchi yaweza kuzaliwa mara moja? Taifa laweza kuzaliwa mara na, taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni, maana alipoona utungu alizaa watoto wake. Hajazaa mtoto, amezaa watoto. Maanake ni wengi. Halo. Uko tayari tuwazae wengi?
Ndio.
Uchungu umekuingia? Au nikudunge sindano kabisa uchungu? Unajua kuna mama anafika leba, yani kuzaa anashindwa, hana uchungu. Tunamdunga sindano. Hii inamuingia. Ikimwingia uchungu unapotoka kwa juu tu. Kuna mama, unajua kuna mama anakuwa akiwa tena analala mimba ya kwanza anafika pale anakaa amejifinya tu hivi. Nesa anamwangalia, mbona mama huyu afungui miguu azae? Anajua huyu mama ana utani huyu. Anakufuata kwenye tako pale. Sasa kwa ndani, sio pembeni wewe mama. Ndani fulani hivi anakudunga. Ghafla, yani mama unakupiga mtoto huyo ametokea. Uongo ukweli? Kwa hiyo haya maneno nakupiga sindano ya uchungu Yesu ili ukazaa. Ni sawa sio sawa? Sema kwa jina la Yesu. Madhabahu hii tunaiachilia uchungu wa kuzaa watoto, wa kuzaa watoto, wa kuzaa watoto, wa kuzaa watoto wa kiroho, wa kiroho na wa kimwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Madhabahu hii tunaachilia uchungu
Uchungu wa watoto wa kiroho juu ya wababa, uchungu wa watoto wa kiroho juu ya wamama, uchungu wa watoto wa kiroho juu ya wabinti, uchungu wa kuzaa watoto wa kiroho juu ya vijana. Ninaachilia, ninaachilia uchungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, achia uchungu kwenye ulimwengu wa roho, achia uchungu, achia uchungu, achia uchungu, achia uchungu.
Ndani ya mabinti kuzaliwa reka pamamazaya yekete maka para baba reba satara baba shata yekete maka para baba zaya rema sapa ya mantara baba rebo shaka para baba reba mama. Ndani ya madhabahu kwa damu ya Yesu, uchungu uliotoza mabinti ni kwa damu ya mwana-kondoo ndani ya madhabahu yekediamakapalaba kuzaa watoto wa kiroho nyama wa vijana wa kiume vijana wa kike kwa damu ya Yesu ndani ya madhabahu reba baba sata kapalaba yedia baba sete yekedia makapalaba sata huo uchungu leo unauachilia kwa damu ya mwana-kondoo kwenye ulimwengu unatembea reba ya makapa nando koshaka sekedere yama kapana mashaka kapana rema sapa baba sete ya mama sete ya mama masata rema sapa Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Huu ni msimu wa kufanyaje? Wa kuzaa. Ni msimu wa kufanyaje? Wa kuzaa. Tangu Jumapili naongea kwamba kila mtu katika ibada hii inayofuata Jumapili unakuja na mtu mmoja. Hiyo ni lazima. Hiyo sio ombi, ni lazima. Na ni lazima kwa nani? Sio kwa mimi nimetangaza, ni lazima kwa sababu ni lazima uzae. Sipozaa utakatwa. Nitakusomea andiko muda sio mrefu hapa. Nitakusomea. Sasa je, ni kweli Mungu anaweza kuwapa watu watu? Ndiyo Bwana, anaweza kuwapa. Anaweza kuwapa watu watu. Isaya 43 mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4. Isaya 43 na mstari wake wa 4. Nataka usikilize haya maandiko, unapoomba Mungu unajua kwamba ninaomba nini na ni lazima iweje. Hii ninachokwambia sio mawazo yangu wala akili zangu, ni wazo la Bwana limekuja kwa madhabahu. Anasema hivi 43 Isaya mstari wake wa 4 anasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Nami nimefanyeje? Nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Anasema ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Are you ready to pray? Simama sasa tuombe. Sema Bwana, uwatoe watu kwa ajili yangu, kwa ajili ya kanisa, na kwa ajili ya madhabahu, na kwa ajili ya ukuhani, kabila za watu, kabila za watu uzitoe kwa ajili yetu, kwa jina la Yesu. Kila kabila, kila kabila hapa Tanzania, kwa makabila 120 yote tunayakusanya kwenye nyumba yako, tunayakusanya kwenye nyumba yako, kila mkoa tunaukusanya kwenye nyumba yako, watu wa wilaya za Tanzania tunawakusanya, watu wa halmashauri za Tanzania tunawakusanya, watu wa tarafa za Tanzania tunawakusanya, watu wa kata za Tanzania tunawakusanya, watu wa vijiji vya Tanzania tunawakusanya, watu wa mitaa ya Tanzania tunawakusanya mahali hapa, watu wa vitongoji vya Tanzania tunawakusanya mahali hapa. Haya, kusanya, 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 kusanya.
Kwa jina la Yesu aliye hai, Baba tunakusanya, Baba tunakusanya, Baba tunakusanya, Baba tunakusanya, Baba tunakusanya kwa jina la Yesu, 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 tunakusanya, tunakusanya makabila, tunakusanya makabila na watu tunawaleta katika nyumba yako kwa jina la Yesu aliye hai. Baba tunakusanya, Baba tunakusanya, Baba tunakusanya kwa jina la Yesu aliye hai. Lipala sakatana mande lima zagadaba mala sukodinama, tunakusanya, tunakusanya, tunakusanya makabila kwa damu ya mwana kondoo, tunakusanya watu wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu. Kwenye mikoa tunakusanya, kwenye wilaya tunakusanya, kila mahali Bwana, kila mahali Bwana, kila mahali Bwana, kila mahali Bwana, tunakusanya, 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 tunakusanya kwa jina la Yesu. Liga zagadaba malasokode makata liba zagadaba mande malasokotele makapa liba zagada mande malasokotele makata, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu wa huruma ni wewe Bwana, Mungu wa amani ni wewe Bwana, Mungu wa upendo ni wewe Bwana, Mungu wa uweza ni wewe Bwana, Mungu wa amani ni wewe Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Lepala zagadaba malazogoda makapa lima zakatalaba niyamakapalaba malokotalaba malazeketelema malazokotere makapa lakatana mama liga zagadaba malasokoda makapa, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Wewe ni Mungu wa maajabu, Mungu wa huruma, Mungu wa neema, kwa jina la Yesu hai.
Na kwa mkono wake Bwana yandara baba heri masedere heri makaparaba mandia kosadalama makia mosaya heri makapara makata ninawakusanya leo, ninawaleta ndani ya nyumba yako, ninawaleta.
Watu wote tunapiga ya mwisho. Amen. Muone dada wewe anavyoniangalia kwa tabasamu. Unasema baba tuishie hapo, hatuishii hapo, tunaendelea. Kitabu cha Isaya 35 mstari wa 18. Ni haki kuwa wengi sisi. Hii sifa ya watu wawili hii, ya watu wanne, eti waimbaji wa Uamsho na Rejesho, eti ni watu wanne. Oh, aibu hiyo. Sasa tutamwimbiaje Mungu katika namna hiyo? Ndugu yangu unaniangusha. Hello. I love you so much. So, angalia hilo andiko lichunguze na wewe uone kama linakuhusu. Linakuhusu au halikuhusu? Linakuhusu sana. Sema linanihusu sana.
Inanihusu sana.
Kama unakuwa mbele ya makusanyiko madogo, hata ukisema namshukuru Mungu kwa kuwa amenijalia uzima na afya, wewe ni muongo, unalaaniwa. Kweli kabisa. Anasema nitakushukuru. Ni sio Isaya, ni Zaburi 35 mstari wa 18. Sio Isaya, ni Zaburi. Zaburi 35. Zaburi 35 mstari wa 18. Siku yoyote ukiwa unakuja hapa unajua nyinyi ni wachache, huko kwenye hatia kubwa. Lazima usababishe wingi wa watu ili Mungu atukuzwe sana. Biblia inasema hivi, huyu ni Daudi anaongea na mataifa na watu wa nchi yake, anasema hivi, anasema nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Kusanyiko kubwa. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Haya, kusanyiko kubwa kasa ambalo wewe uliwahi kuliona lina watu wangapi? Kusanyiko kubwa. Na ambalo wewe kuliona kusanyiko kubwa. Hivi unaenda kusanyiko kubwa?
3,800.
Anasema yeye kwake 3800 ndio kusanyiko kubwa. Ehe, wewe unasema ni ngapi? Eh? Huyu anasema 5,000 kwake ni kusanyiko kubwa. Rightness, kusanyiko kubwa kwako ni ngapi?
Kusanyiko kubwa ni kuanzia 1,000.
Anasema kusanyiko kubwa ni kuanzia 1,000 kwenda juu. Wewe pendo kusanyiko kubwa? Anasema kusanyiko kubwa ni 1,500,000. Haleluya. Unanielewa eh? Kusanyiko kubwa ambalo mimi nimewahi kuliona na nikahudhuria kwenye hilo kusanyiko ni la watu 100,000 kwenye ibada. Nimeenda kwenye ibada ambayo inakalisha watu 100,000 kwa ibada moja. Nimeenda hapo. Hata hivyo mimi nilipofika pale, kama mimi hapa ambaye mimi nina maono mazito ya makusanyiko makubwa. Niliona kama kusanyiko ni ndogo. 100,000. Ndugu yangu, hamwezi fahamiana, yani hamwezi fahamiana. Kanisani pale. No, ukijitahidi kuangalia watu ili ukalili, utamkalili tu mhubiri peke yake, wengine huwezi. Huwezi. Yaani kitendo cha kuenda kutoa sadaka kwenye kitunga, ukirudi hata ulikokaa umepotea. Nimeona 100,000 ni 100,000. Hiyo ni 100,000. Hiyo ni laki. Hiyo hiyo madhabahu ikaandaa conference. Conference ambayo ilihudhuriwa na watu 6,700,000. Hapo nilienda mimi kwa ajili ya ibada. Watu 100,000 ni madhabahu. Sasa inakusanya mkutano wa nchi nzima. Watu 6,700,000 waliokusanyika pale. Sasa ona, katikati ya watu 6,700,000, sifa zile Yesu anapata zinakuwa ni utitiri. Hiyo madhabahu lazima ibarikiwe. Lakini je, watu 100,000 kusababisha watu 6 milioni ni kama hata hawajafanya kazi. 1 milioni, 2 milioni, 3 milioni, 4 milioni, 5 milioni, 6,700,000 kwa idadi ya kanisa washirika 100,000 hawakufanya kazi nzuri. Takiwa wakusanye watu milioni angalau kuanzia 50 au 20 basi kama wamechelewa. Watu 100,000 kukaribisha watu laki milioni 6 ni uzembe. TV inaongea inaleta, redio inaongea inaleta, matangazo yanaleta. Milioni 6. Tunaona walikuwa, lakini nataka nikwambie watu 6,700,000 kidogo wakose pa kuwakalisha, maana hamna uwanja wa kuwakalisha. Ona ilivyokuwa, ona ilivyokuwa. Yaani maana yake ni kwamba uwanja si unaishia hapa, kuanzia hapa ni miji ya watu. Unanielewa eh? Kwa hiyo wale walichokifanya mahali ambako maeneo ya uwanja yanaishia, wanaanzia pale pale kupanga, geti zinafunguliwa, zinawekwa wazi, wanapanga viti humo humo, unanielewa? Barabara zinafungwa, wanapanga viti barabarani.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya siku 4 za huo mkutano, unanielewa?
Amen.
Taifa zima, makao makuu ya hiyo nchi haikufanya kazi siku, haikufanya chochote, hakuna biashara, utapita wapi?
Hallelujah.
Njia zote zimefungwa.
Watu milioni 6,700,000, mji mzima umezizima. Ikaandikwa historia kwenye nchi ya Afrika kwamba hii ni kazi ambayo ni ajabu sana, 6,700,000. Lakini sisi tunataka makusanyiko makubwa. Anasema nitakushukuru mbele ya makusanyiko makubwa. Sasa makusanyiko makubwa sio 1,000, makusanyiko makubwa ni milioni 60 zote, milioni 70 za Tanzania zikusanyike.
Amen.
Katikati ya hizo, unanielewa? Unanielewa? Katikati ya hizo unaweza kutangaza sifa za Bwana zikasikika. Kwa mfano, unazikusanya milioni 6, unafanya labda kama ni conference, unaleta watu milioni 10 mahali pamoja, alafu televisheni zote za nchi zinamulika pale, televisheni zote, redio zote za nchi zinamulika pale, mitandao yote ya kijamii ya watu ya nchi inamulika pale.
Amen. Amen. Mm.
Unanielewa?
Amen.
Majeshi yote wanalinda pale.
Majeshi yote ya nchi wanalinda pale, mpaka mkuu wa nchi anamtuma mwakilishi wa kitaifa kwenye amulike naye pale.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ukisimama ukasema Yesu wetu ni mkuu, ina maana hata rais anasema ni mkuu kwa sababu mkuu mwakilishi wake yuko hapo.
Amen. Amen.
Nasemaje sasa? Umeshakaa na kukaa, yaani umechoka tu. Unasema basi tujikalie tu. Nabii anajiongelea mambo yake haya, tumwachie yeye. Utakufa mapema. Usipozaa, mimi sinakwambia ni msimu wa kuzaa. Mama akiwa kwenye majira ya kuzaa, hata kama ana uchungu, kuna viwili, azae awe hai ama asizae afe na mtoto wake afe naye.
Mm.
Hakuna pa kuponea. Kama ni majira yako ya kuzaa, mama ni ujumbe wa Bwana.
Wapi?
Haleluya. Mimi ni mjumbe. Aya. Bi yake anasema hivi, nitakusifu kati ya watu wengi. Watu wengi. Nitakusifu kati ya watu wengi. Watu wengi ni idadi gani, Jackie? Wengi ni wangapi?
Naam.
Wengi.
Ambao nishakuwaona.
Ambao wewe kuja kati yao ukaona ukachoka.
Nafikiria ni kama 40,000 mpaka 60,000.
Anasema 40,000 hadi 60,000. Kuna majuzi kaka hapa, kuna mahali mama nilimpeleka sehemu moja aone. Yaani alichoka. Anasema humu watu wanakaa. Subiri huyu waone. Wanakuja wanakaa. Yaani fikiria. Mwezi wa nane, si kweli? Wa nane ni mwezi wa nane. Tarehe 1, tarehe 30, 31, tarehe 1 na tarehe 2 kwenye mwezi wa nane huu. Sawa? Mwalimu Onesimo yuko Arusha, alifanya mkutano kwenye viwanja vya Kisongo, alikusanya watu 400,000.
Amen.
Mji mzima ulihamia Kisongo. Ina maana kulikuwa kuna gari zaidi ya 150,000. Gari hakuna pa kuzipaki. Barabara walikuwa wanapaki barabarani tu.
Amen.
Nilipochungulia pale nikasema kweli hawa ni watu wengi.
Mm.
Si ni kweli eh? Au ni wengi mimi nimewaona. Yaani ambapo ikifanyika jambo la hapa Nsumba la kwetu sisi kanisa hili Mwanza hapa. Yaani Mwanza huduma zote zinafungwa. Ina maana wanatangaza, yaani mkuu wa mkoa anatuma vyombo vya habari vinakaa kwenye TV, vinakaa barabarani na magari yanapita yanatangaza. Jamani, anayenunua anunue mapema. Wafanyabiashara mfanye mapema. Magari mfanye mapema, kwa sababu tarehe 10 mwezi wa 9 ni kidedea cha madhabahu ile ya kule ya kale kajamaa kana kuwa kale sio kanafanyaje kana. Sasa kakiingia mjini humu hamjanunua, hamtaweza kula nyinyi familia nzima mpaka kamalize mkutano. Unaionaje hiyo Jackie?
Nzuri na nzuri.
Eh? Sasa umejiandaa? Sema nitakusifu kati ya watu wengi. Na mimi niko tayari kumsifu Bwana kati ya watu wengi. Wewe uko tayari? Nani sasa na nani anasababisha watu wengi? Ni wewe. Unawazaa au wazai? Unawazaa? Mimi hata nikiona usipowazaa sawa, ukatwe. Unakatwa kata. Au utakatwa? Unakatwa. Simama sasa mwambie Bwana tupatie watu wengi tukusifu. Simama. Mwambie tupatie watu wengi tukusifu. Sema kwa jina la Yesu. Haujasimama. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leta Bwana watu wengi ili tukusifu na kukuabudu mbele ya kusanyiko kubwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Utuletee makusanyiko makubwa ya watu wengi, ya watu wengi, ya watu wengi, ya watu wengi kwa jina la Yesu. Haya, muombe Bwana aingize watu wengi katikati yetu. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako kwa jina la Yesu.
Shakate, Lagabasagadaga, Malasokodere Makata, Libasa Yamandala Basekerere, Ragazokode Makata, Libasa Palaba, Malasokodere.
Katika jina la Yesu. Baba wa watu wengi na katika kusanyiko kubwa katika jina la Yesu.
Wewe watakao Bwana.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai,
Eh? To preach the gospel and to harvest. Yohana Mtakatifu 15 mstari wake kwanza hadi wa nne. 1:4. Can I read? Nyinyi nimesema msogee. Hamnielewi kumbe? Ni wewe pale wewe. Eh? Analalaje? Watakiwa alale hapo chini yako hapo. Ni muhimu siku nyingine usifanye hivyo. Umlaze hapo chini yako mkae naye. Ili ukae karibu na kaje mbali. Hello, naona sana na notebook ya gharama nzuri sana. Nimeshatoa wakati wa wachungaji. Eh? Ni mfano. Iko kule. Haleluya. Sasa anasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Hili andiko nataka ulishike na kila siku uliongee kwenye moyo wako na umwambie Bwana, nitakanishe hili neno liwe hai kwenye maisha yangu, sitaki kukatwa mimi.
Amina. Amen.
Penye uzai, unaona kwa mfano huyu dada, simama kidogo mamangu. Dada huyu bana, unajua ni mgeni by the way.
Amen.
Ajabu mwenyeji hata hivi. Ni mgeni ambaye amehudhuria ibada kama ngapi hapa? Ni kama ngapi ambazo umehudhuria? Unaweza kukumbuka ibada? Hapana. Zozote. Yaani idadi yake kwamba nimekuja Jumanne, nimekuja Alhamisi au nimekuja Jumapili, zote kwa ujumla ni kama ngapi? Ibada tano. Are you listening? Ni ibada ngapi? Ibada tano. Huyu ni mwenyeji. Ona wenyeji wake ukoje?
Amen.
Mahali hapo umekuja, hujakutana na matendo makuu Mungu amefanya. Umekutana naye. Kwa hiyo moyoni mwako una ushuhuda kwamba madhabahu hii iko na Mungu na inahudumia watu na inawasaidia. Si hiyo najua.
Amen.
Sasa muda huu wewe unapewa maneno saa hii ya kuambia wengine habari kama zilivyokufikia wewe.
Amen.
Are you hearing me? Yes. So kile ambayo yeye subiri kidogo mdada mzuri. Una haraka gani mama yangu? Usiwe na haraka. Au unachoka miguu? Usichoke, vumilia kidogo. Maana yake ni kwamba mdada huyu, kaa tu hapo, sio na haraka. Mdada huyu anahitaji afanikiwe kiuchumi, kiroho na kimwili, kimahusiano, afanikiwe kindoa.
Mm.
Pengine anaweza kuwa na kifungo kizito mno kwenye eneo la mahusiano. Anaweza kuwa anapata mahusiano ambayo mara zote yanamletea uchungu na mateso kwenye moyo wake.
Amen.
Anataka Bwana aingilie hiyo kesi ya mahusiano, amletee utele, amletee ustawi kwenye mahusiano.
Moja.
Sasa kile amejua ni msaada wa Bwana atakapokizungumzia huyu kwa kinywa chake, akasababisha watu wawili watatu kumwelewa na akawaleta katika mkutano wa Mungu, yeye amefunguliwa hata bila kutoa sadaka.
Amina.
Are you listening?
Mm.
Unanielewa ninachosema?
Amen.
Sasa anasema hivi hapa, ili andiko hili watu wengi wako kitanzini. Mungu mimi uzuri Jumapili nilikueleza Mungu mimi ameongea nami waziwazi akiniambia kwamba vifungo hizi watu wako nazo kwa madhabahu hawezi zitatua sana, anawaacha kwanza kwa sababu anasababisha ukame katika nyumba ya kwake. Kwa sababu mimi nasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Mimi ndimi. Umeliona, unaona hapo ninachosema? Mimi ndimi mzabibu. Iko Biblia iko wapi mama? Tutapigana mimi na wewe mama. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Maana yake ni kwamba hatua aliyofikia huyu mdada,
Amen.
unanifurahia mimi? Amesema kabisa.
Amen.
Za kama unaona hicho kitu? Anasema kabisa ananifurahia mimi. Sasa ona, furaha hii idumu katika mimi na yeye, ni yeye kutangaza habari za Mungu juu yangu vile ananitumia.
Amen.
Kwa hiyo pendo langu mimi kutoka kwa Yesu litamfuata popote pale. Anaweza lala, hawezi kwa sababu hata vya kuomba mimi hajajua, anajua. Lakini ambia mtu kwamba nimeenda mahali nimekutana na Mungu aisha anafanya vitu vya ajabu sana. Je, mtu twende.
Amen.
Jambo hilo linatosha kumpatia huyu ulinzi ile saa hajajua kuomba mpaka ajue kuomba akiwa anapiganiwa na neema ya yeye aliyemjia kwa madhabahu.
Amen.
Mzee Kalumna amegoma. Umegoma? Eh. Sasa mbona useme amina nzuri? Halo, umenielewa eh? Hiki kipindi najua wewe unajua kuomba kweli wewe. Anaomba kidogo. Sasa mimi baba yako ninakesha naomba.
Amen.
Nina shida ninaomba. Unaponiona hapa, niangalie vizuri. Uniangalie vizuri. Sauti hii unaona mimi naongea saa hii madhabahu, nimepewa tu njiani. Hata nimefika siongei. Mama, uongo. Mimi nimekuja sauti hamna. Hii ninayoongelea sasa hivi ni msaada wa Bwana umeniangukia. Kwa mimi nikiwa niko hapa kwenye ibada, nimeshapokea muujiza wa kufunguliwa sauti ili niongee na wewe. Jaribu kuangalia Mungu anavyokuwazia mema, ananifungua sauti iliyoshikamana niongee ili maneno aliyokusudia kwa ajili yako yasibaki rohoni, yatoke kwenye mwili, yaanze kusababisha matokeo kwa ajili yako. Alafu hiyo mikesha nafanya mimi, nashinda naomba mimi, siombi ili mimi Mungu anipe maisha. No. Hata mimi maisha siyahitaji, unajua. Nataka utukufu kwa ajili ya madhabahu ya Mungu.
Amen.
Sasa wewe una sauti yako nzuri, inakwama hii. Iko safi. Itumie sasa, ambia watu. Huyu ni mwenyeji wako. Huyu anakupigia simu tu. Halo, ratiba ibada umeweka vizuri? Ndio. Unakuja, usije peke yako, njoo na mgeni. Hiyo ni msaada wako sasa, itakao kutetea kwenye hichi kipindi ambacho huwezi kujipigania. Watu wengi waliokoka kwa mwanzo wana vita nyingi inayopigana nao kwenye hatua zao za kukombolewa. Kumbuka hajakombolewa, hajafunguliwa, hajajua kuomba, hana neno lolote, ila anamkiri Yesu.
Amen. Amen.
Shetani anaweza kuja kutumia hivyo akakupiga vibaya mno.
Mm.
Lakini kama kinywa chako kinafungua kuambia watu habari za Yesu, maana yake unakuwa unauza kesi zako kwenye msalaba kwa kutangaza habari za ufalme wako.
Amen. Amen.
Are you getting me?
Amen.
So huyu akiwa katika ibada zake ngapi? Tano, ana uwezo wa kumwambia mwingine, alo, twende bana pale Nsumba. Ukiambia wawili, ukaambia watatu, ukawachota ukawaleta hapa, kuna kitu ambacho Mungu amekufanyia na hujajua kukiombea. Utashangaa, imekuwaje mbona nimefika pale kanisani? Yaani ghafla haja yangu Mungu ameifanya. Hivi madhabahu ile kwa kweli ina Mungu. Tumeshirikiana kusababisha muujiza wako, kwa sababu ukilala na Mungu analala, ukiamka na Mungu anaamka, ukifanya na Mungu anafanya. Kamba.
Amen.
Kwa hiyo next sitegemei usukumwe na mwenyeji wako, twende kanisani bwana, unajua utaombewa. Hivyo sio tena vya kushawishi, kwa sababu umeshathibitisha mahali hapa Mungu anakaa. Kazi yako sasa ni kwenda enda ambia wengine, alo, mimi kuna wale bana nilienda, nimekutana mimi na Mungu, alo. Achana kwanza na muujiza, yaani kuja ukakutana na Mungu ambaye ni Mungu halisi. Mungu halisi siku hizi hayupo. Alo, umemtoa wapi wewe? Mungu halisi unampataje? Ambia watu hizi mambo, ujisaidie, usife mapema.
Amen. Amen.
Dada, ukija next njoo na watu wako, waambie jamani, kule ninakoenda mimi na mwanangu mmoja. Nikuchekeshe sasa, rafiki yangu aliniambiaje? Mimi baba tena, ona anaongea kwa ujasiri kana kwamba anaongea jambo la maana. Yaani anaongea alafu anajisikiliza, kumbe anaongea ujinga kabisa wa hali ya juu. Ananiambiaje? Ananiambia, unajua baba, mimi wewe hapo baba yangu, na moto ulionao na nguvu ulizo nazo na neema ulionayo, mimi kwako naona wewe ni chimbo, ni zaidi ya chimbo la kuchimba dhahabu. Ehe. Kwa hiyo basi nitafanya bidii kuwaficha watu wengi wanaonizunguka wasikujue, ili mimi niwe na wakamata na wabonda na wakamatia huku chini ya pishi kule na wachoma moto. Nikiibuka wanaona mimi natoka ni nyota.
Alafu wao wenyewe wanakwama. Nikasema ni muhimu. Alafu kinachofuata pembeni akasema nitahakikisha kila ibada, kila maombi, kila mfungo mimi na join vizuri, lakini nakuja peke yangu, sitangazii watu habari za siri zangu, kwa sababu wewe ndiyo siri yangu ya mafanikio. Siwezi tangaza siri yangu ya kufanikiwa kwa wengine. Nikamwambia wewe uko serious? Akasema baba, uniapishe nikwambie ukweli, uniapishe sahi sahi, mimi nitawaficha kwa siri kubwa, siwaambii. Anafunga ufalme usikue. Nikamwambia una maana gani? Akaniambia mimi, unajua baba, ninaweza leta watu hapa wengi wakaelewa sana kuhusu wewe na Mungu wako, alafu mimi nikawa nimeachwa, naanza kuonekana mimi ni maembe, wao wanakuwa mandazi wana alo. Nikamwambia una maana gani? Akasema mimi siwezi leta watu hapa tuanze kushindana, ni bora niwaache mtaani nije mwenyewe niendelee kuwatawala. Ni mtu ndivyo anavyoelewa. Nikalifungua andiko, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, muwafanye watu wote wa mataifa yote kwa wanafunzi wangu. Nikamwambia sasa hapo inakuwaje hapo? Akasema kwa hiyo kuhubiri Injili mimi najua hivyo ni vyako, tukuletee hela uende redioni uweke na mikutano wewe uwalete. Sisi hatuwaleti sisi. Nikamwambia hivi, kondoo ndiye uzaa, mchungaji hufuga na kulea kondoo. Are you with me? Sasa nikamwambia ni marufuku tena kuingia hapa kwenye madhabahu hii ukiwa hauna mgeni. Kama hauna mgeni usije kwa ibada. Kwa sababu nimegundua wewe unaacha ambia na watu wanamuuliza, we dada, we kaka, siri ya mafanikio ni ipi? Naambia siri ya mafanikio ni kufanya kazi kwa bidii. Hapana, siri ya mafanikio sio kufanya kazi kwa bidii. Siri ya mafanikio kuna matamko ya mjamaa mmoja akiongea neno kwa ajili yako, kuna mambo yanasarenda yenyewe. Huyo mjamaa anapatikana wapi? Na mimi unipe namba zake za simu, najua huyo mganga labda sema ni mganga, jiandae. Ukishasema mambo ya waganga hapo mtu anachanika mapema moyo. Sema okay, mganga Mwanza Nsumba Center anapatikana, twende. Unionyeshe namba yake ya simu. Unaweza onyesha namba ya simu ya mganga, picha yake, unaweza onyesha kilinge cha mganga. We twende, mganga aonjaji vilinge vyake, twende. Ukishaingia pale ndio utaondoa, utagundua sasa mambo. Sasa anaona mnajiandaa, anashangaa mjango, mnakuja sema tuombe kwanza, anashangaa. Watu wanaenda kwenye kilinge tena, anajua anapiga na maombi. Sasa usio na wasiwasi, yule mganga hana shida sana. Haya maombi hayamsumbuagi. Piga maombi pale. Baba wa mbinguni, naachilia moto barabarani, naachilia moto kwenye gari, naachilia moto kwenye viti, naachilia moto kwenye siti kila mahali. Tunakwenda sasa, mkono wako Bwana ututangulie tunapokutana mganga wako hodari huyu ambao umemweka kwa ajili ya mioyo yetu na kwa ajili ya maisha yetu. Ninaomba aguse mioyo, aguse maono, aguse kazi, aguse biashara, aguse maono. Na Bwana, kama uishivyo milele, hakuna yeyote aliyekukimbilia ukamwacha dada huyu au kaka huyu au mama huyu, nampeleka kwenye nyumba yako Bwana, ninaomba ukutane naye.
Amen.
Wewe ndiye mganga mkuu, maana Biblia inasema wewe ni mganga wa waganga, ni daktari wa madaktari, ni tabibu wa matabibu.
Amen.
Haja alionayo wacha akutane na wewe, ili moyo wake ujue kwamba wewe ni Mungu unayeabudiwa. Haleluya!
Amen.
Hiyo maombi itamvuruga sana. Atakuwa anajiuliza, tunaelekea kwa mganga ama tunaenda kwenye maombi? Atakuwa anajiuliza mwenyewe. Wewe unasema kwa mganga, mnakuja. Nashangaa furaha, mnakuja mpaka stendi. Mnashuka hapo Nsumba. Simeshuka Nsumba. Wanasema tunaelekea huko chini. Anza kusikia vyombo vinaongea. Heria makata, rega zaga yama, helelelele. Anasema roho, mapepo yakalipuka kwa sababu tunapita karibu na kanisa na sema kwa mganga. Sema usihofu, mganga yuko humo humo ndani. Humo humo ndani. Anakuwa humo ndani. Utamkuta amekaa kwenye kiti hapo. Huyo ni mganga ambaye humo kanisani wanatuhudumia kwa hizo nguvu za waganga. Anaingia kwenye ibada. Halo. Sasa anakuwa anakuangalia. Halo, vipi? Inakuaje? Mbona ume kanisani tena? Unasema tulia wewe, hapa ndo kuna mganga. Na kwa sababu umeshamwombea. Na kwa sababu umeshamwambia Bwana kwa ajili yako. Unashangaa dakika 15 chumba kinapita pale.
Amen.
Halo. Au yeye mwenyewe I say, huyo mchungaji ana moto amepiga. Nilikuwa nasikia moyo unafyatuka. Pyu, unarudi. Pyu, unarudi. Unagundua oh, kumbe Mungu amemhudumia. Unaambia sasa ukirudi mara 10 hapa.
Amen.
Mara 10 kama moyo ulikuwa unaenda unarudi. Ukaja mara 10. Wewe sio wewe, utakuwa mtu wa ajabu sana. Sio wa kawaida tena.
Unanielewa? Wewe unahubiriaje? Yeye kama anakupenda sana waganga, mfuate, mwambie alo, huyo mganga uliokuwa unamwendea, huyo ni bure. Mimi nimepata mganga, njoo. Anapatikana wapi? Mwanza hii. Mwanza. Mimi nikajua naambia Bariadi, sababu Bariadi hamna waganga, kuna wa Mwanza.
Amen.
Mimi nimemwendea. Hana matangazo, hana kibao, twende tu utajionea.
Amen.
Akifika hapa anakutana na panchi
Amina.
Amen.
la maombi kama haya nimeshawaombea wote.
Amina.
Amefunguliwa hajafunguliwa?
Amefunguliwa.
Ameokoka hajaokoka? Yaani mwenyewe anasema mimi naokoka moja kwa moja. Tayari amempokea Yesu. Kwa lazima utangaze habari za Yesu.
Amen.
Kwa sababu usipotangaza uko hatarini. Usipomwambia mtu yeyote habari za Yesu na Yesu amekusaidia. Halo?
Amen.
Nasemaje?
Uko hatarini.
Ehe.
Uko hatarini.
Uko sio utaingia hatarini. Yaani muda huo huo ukiwa uko hatarini. Kumbe uniamini eh? Ngoja nikuonyeshe. Kwa uniamini. Si uniamini?
Kuamini.
John hauniamini? Anasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lizaalo,
Sio
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Kila tawi lisilozaa ndani yangu uliondoa.
Amina.
Sasa huu muda uliopewa kuwepo hapa kanisani, tuseme ni wa zawadi, itakiwa uondolewe. Narudia mimi, mnaniangalia kwa hasira. Anasema hivi, sema Ehe, asante.
Mm.
Anasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa mbele, lisiweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Anafafanua, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Yeye ni mzabibu, Baba ni mkulima, sisi ni matawi.
Amen.
Kwa hiyo uzazi hautegemei Yesu, uzazi unategemea matawi, ambao matawi ndio nyie. Usipozaa unakatwa,
Mm.
ukizaa unasafishwa. Sasa basi, unaweza kuwa unaona unaishi kanisani, umekatwa kiuchumi, umekatwa kibiashara. Sema lakini mimi mbona natoa sadaka vizuri? We, sadaka haifanyi wewe usikatwe. Kinachofanya usikatwe ni kuzaa.
Amen.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Amen.
Tawi lizaalo ndani yangu ambao ni nyie husafishwa. Tawi lisilozaa ndani yangu, unaweza katwaje? Unakatwa amani ya ndoa. Inakatwa amani ya ndoa. Wewe unapenda mimi niko busy nampikia mume wangu, unajua unachompikia mume wako ndio kinaharibu nguvu za kiume. Nisiseme ukweli. Unaunga tu mume ali. Unashinda kwenda kuambia watu habari za Yesu. Subiri sasa akija lala, tumbo liko huko ni kama mzigo tu. Anapumua tu, anapumua. Ni wewe umemuungia. Unajampa bwana. Wewe ndio umeviunga. Halo. Nisiongee ukweli na wewe kaya hii. Ni uongo huu? Ni uongo bwana.
Ni kweli.
Wewe muungie, tengeneza mboga mbalimbali, weka ya majani, weka na samaki, weka sina vitu gani. Utaanza kupokea zawadi ya kujampia. Unaanza kushangaa. Sasa akishajampa utakuja ongea vibaya. Ai ai ai. Yaani hii yani nyumba ni kama imeingiwa na utaongea kitu hapo moyoni mwako ambacho utakuwa unafurahisha ile hali mbaya ameifanya pale. Yeye sasa atakasirika.
Mm.
Akishakasirika hilo penzi usiku alipo. Na wewe ulimpikia ili angalau baadaye muongee vizuri. Hasa umepika mwisho wa siku ni ugomvi. Sasa utaondoaje ugomvi wa ndoa? Unakatwa kiamani. Ili ulete amani ya ndoa. Halo.
Amen.
Mwambie kila mtu anayekuzunguka, utakayekutana naye barabarani, utakayekutana naye njiani, utakayekutana naye kwenye kazi ya kule kazini kwako, muda wa breakfast ni muda wewe kuambia watu kwamba ninyi mnapitia mateso, mnaitwa na Bwana. Lazima uambie.
Amen.
Wewe umekaa na watu wengi tena uwaite kwa Yesu, wale wa msalabani wengi Kule kwenye kazi wanajenga, wewe unachelewa, beba wote, waambie leo nina surprise yenu. Una surprise gani dada? Leo kuna kitu nimekisikia cha msukumo wa hali ya juu sana. Halo, mimi na msukumo wa hali ya juu sana, nataka nikupeleke. Unashangaa mbona tena nikwambie kitu, niongee kama nabii. Unakuta yale mamtu ambaye hajaokoka yakiwa ni ya mataifa yana miungu yao ambayo inaona, anaanza kukwambia wewe dada sio wa kawaida, ukijijua wewe ni hatari, una kitu cha ajabu sana. Yakiwa hajaokoka yana miungu ile ya uganga inaongea, wewe mwenye Mungu anayetawala miungu huwezi ongea. Kafuru mondo, mbuzi wa kuchinjwa akachomwa akaliwa nyama mweupe. Mimi nikwambie kitu, mimi niwahi kutana na mtu kwenye gari, ni mama moja, tasema habari zake, na kama mzee wa dini angekuwepo hapa angemfahamu. Mama mmoja amekuletea mbuzi mjini hapa Mwanza, alikuwa ni mama ametokea Meatu. Meatu ni kule ndani kabisa, bali yake uko ndani Meatu. Huyo mama amekuja na nikuta kwenye gari, sawa. Mimi natoka huku kwenye huduma Mwanza huku, nimekuja kutembea zangu, nimefanya huduma, nimemaliza huduma, nimepanda basi naondoka. Sasa wakati nimepanda basi, naomba unisikilize vizuri. Are you with me? Wakati nimepanda basi kwenye siti pale, kiti changu kinawaka moto. Nimekaa hapa ni siti mbili. Mimi nimekaa kwa ukuta huku kabisa, alafu nafasi moja hapa nimemwachia mwingine ambaye atakuwa ana tiketi hiyo akuja akae. Kila mmoja kuja kukaa pale. Yaani kuna moto unawaka, naona tu ai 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 ai. Anaondoka. Aongei na mimi. Mimi sioni kinachomfanya shida, anaenda, anakuja mwingine. Anakaa pale. Dakika moja ni nyingi. Ana oh ai oh ai. Unashangaa. Ameondoka. Kuna shida gani hapo? Mimi mwenyewe na mimi nakaribia kushtuka kwamba au na mimi nitoke ili eneo itakuwa sio rafiki. Na mimi mwenyewe nawaza niondoke kwenye hiyo siti niliyokaa. Lakini mimi bwana kinachowauma mimi sikioni. Anakuja mwingine watatu. Wamekuja watu watano kukaa kwenye siti imegoma. Anakaa tu sasa ai. Weka. Anaondoka, anakuja mwingine. Mwisho wa siku akaja huyo mama. Mama Dani akakaa hapo kwenye. Alipokaa mimi sijaona amewashwa. Sijaona ameliwa na kitu chochote. Na mimi yani mimi nikiwa kwenye siti, ingawa pia sio tabia nzuri, ni tabia mbaya. Ukiwa kwenye basi unasafiri from Mwanza to Dar es Salaam, hujaongea na jirani yako na wala hujachukua namba ya simu, hujamshuhudia habari za Yesu. Ni kosa. Ufikie hatua mtu wa Uamsho na Urejesho uwe kwenye basi unatembea, kuna kitu kinakwambia nisipowaambia watu hawa habari za Yesu nitakatwa. Unasimama kwenye gari unasema halo, mimi nasikia ndani huku kuna mzigo nausikia, niambie nyie maisha yenu mnakoelekea mnaweza msifike. Sasa nina habari njema nimewaletea. Kataa unikatari mimi, unakatalia maisha yako. Wengine usipoapisha wakubaliani, lazima wapige mkwara kidogo, wachomeke kidogo. Uongo kweli? Yule mama akiwa amekaa pale, nikatulia sana. Nimetulia sana, nimetulia sana, nimetulia sana. Nilikuwa nimetulia sana, nimetulia sana. Unajua kutulia sana, nimetulia sana. Na mimi nikiwa nimeamua kutulia ndugu, natulia kweli. Natulia kabisa. Sasa kwenye ule utulivu wangu yule mama akawa anajiuliza nianze kuongea naye namna gani huyu kijana. Ni mama mtu mzima unajua. Mimi niko huku nimekaa mwaka 2000 na ngapi na 19. Sema amen. Amen. Sasa baadaye nikasikia kama huko ndani napewa msukumo, hebu msalimie mama kidogo, alafu endelee na vitu vyako. Nikamwambia mama, sorry. Sikuwa yani nilikuwa kidogo mbali. Mama, shikamoo. Marhaba. Habari yako? Mzima. Mzima sana. Uko vizuri? Lelelele. Dakika kama 5 nimemkatia laini, nimerudi kwenye anga langu. Nimeendelea kukaa kwenye anga langu. Laini nimeshaikata siku nyingi. Kata laini nimekaa kwenye anga langu. Halo. Namfikiria Bwana, uweza wake, nguvu zake, na nikiwa napita mle barabarani naangalia miti, nakimbie, nakimbiza gari, lakini ukishuka kwenye gari ukaipanda miti, miti yenyewe haiendi hivi. Kwa naiangalia. Kwa sababu ukiwa unakimbia kwenye gari na miti yenyewe inakimbia. Sasa jaribu kushuka ipande uone kama inakimbia na inakaa pale pale. Sasa baada ya muda kidogo, sema eh. Baada ya muda kidogo yule mama kuna point moja akawa ameizungumza sijui na kwenye simu pale, wakati anaongea na simu na yeye na mimi nikawa kuna mtu amenipigia kwenye simu yangu, nimepokea. Sasa mimi simu zangu huwa hazina story kweli kabisa.
Simu yangu zipiga kwa niwa, halo, habari za huko bwana? I say, yani jana, yani hizo sina. Ukipiga simu hapa una hoja ya msaada. Sasa nashangaa mimi kwenye simu niko ya kazada na tabiri humo humo. Fungua watu. Maliza kidogo akati. Nilipokata simu miungu ime. Kwa hiyo ile miungu ya kwaka ana miungu mingi. Mapepo kama 200,000. Yameamka, yameanza kumtambulisha. Yanamueleza sasa mimi nimekaa pale ndani. Yanamwambia huyu jamaa ni wa moto. Sasa ona mama anaanza kunieleza. Sema roho, safari yako wewe, safari kubwa sana. Mimi siwezi kukubali. Namwambia ni hakika, tulia sasa, achana na yangu. Yangu imeshakuwa ya nuruni kwa sababu mimi nimeshakimbiza giza. Nataka nikusaidie. Naamua kuchukua mamlaka yake iliyoamka, inione mimi niweke chini ya ile miliki, na itiisha na inyang'anya uwezo, na iweka chini ya mamlaka yangu. Na masikiliza mama, nataka mimi nikusaidie.
Amen.
Haya mambo unaniambia mimi najijua. Hizi watu wanaambia ambao hajijui. Ukiwa umeokoka ukakutana na mtu ambaye hajaokoka, funga akili zake asikwambie vitu vya ulimwengu wa roho. Ikiwa wewe anakwambia vya ulimwengu wa roho kupitia giza na wewe una nuru. Uelewe kile naongea? Watu wengi wanachanganya. Nimekutana na mtu mmoja juzi hapa. Na nimekutana na mtu mmoja ni ustaza, akaniambia kwamba wewe dada una nyota kubwa sana na limeokoka. Nikashangaa sana. Unakubali mtu ambaye anaabudu mwezi anakuambia una nyota kubwa? Kumbuka anaiba. Ukishakubali kwamba kweli na mimi najua hata baba yangu akiwa alishawahi kuniambia, hiyo imeenda. Auamini ninachosema?
Ni kweli.
Kwa hiyo sijui kama unanielewa ninachosema. Ukiwa hivi umeokoka, nuru yako sitawaka. Anasema alikuja yeye Yesu, sawa, kama neno akafanyika nuru, akaja kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu. Means popote pale utakapokaa penye mtu wa giza atajua nuru yako itaonekana, kwa hata kufahamu kwamba wewe na yeye ni vitu tofauti, na atagundua kabisa wewe tayari unawaka. Kinachokuwasha ni ule wokovu umepokea. Kwa anaweza kukuambia kitu chochote pale mtu ambaye ni wa giza. Kosa lako ni pale utakaposema kabisa, tena mimi nimeokoka, nampenda Yesu na baba aliwahi kuniambia kwamba mimi ni mtu mkubwa. Unavyokuwa unamuelezea hivyo ndivyo anakuwa anahamisha ile power from you, alafu inakuwa juu ya miungu alionayo. Kwa hiyo mkiachana, anaondoka na kila kitu cha wewe, alafu wewe unabaki kama kasha. Haki ya Mungu na hapa. Na uniamini kuanzia leo. Nikwambia nisikwambie? Umesikia hiyo sala uliyoipata? Umeiona sala hiyo? Unasema na wewe, asante sana. Mimi naona unajua. Ninachomwambia ni mambo hizi ambazo unakuwa watu mmekaribiana, kwa hiyo wakiwa wanaangalia yako ni wanakuambia, lakini hawana Yesu. Sasa wewe utakiwa kuwa wa kwanza kuwaeleza kwamba yani unaona kwa mfano kama dada yani wewe nikikupeleka mahali ambako mimi natokea, wewe huwezi baki hivi. Kumwambia tu hivi, tayari umetiisha zile miungu zisiwe na power kwenye maisha yako wewe. Ukimruhusu akaongea mpaka mwisho, alafu mkamaliza, yeye ndiye amekutawala. Kila amekiongelea cha kwako kimeondoka na miungu yake.
Amen.
Niamini usiniamini, yatakukuta siku moja. Mimi najua. Sikiza mama Dani huyu. Nikamwambia mama, mimi kama unaniona nina utukufu. Anasema yani una utukufu wa hali ya juu. Hajaokoka, hana Yesu, ni mtu wa dini, pale alipokaa amejipaka dawa, zingine mpaka naziona, ana hirizi kwenye mkoba, ana vitu mbalimbali kwenye mkoba. Nikamwambia mama, mkobani mwako kuna matatizo mengi. Naanza yani najaribu kumfanya exchange. Nirudi kwenye mamlaka yangu, niitiishe mamlaka alionayo ili tukija kumalizana kwenye safari yetu. Umenielewa eh?
Mm.
Madhabahu ya kwangu mimi ambayo ni ya Jehova Elohim iwe imepata nafasi ya kuabudiwa na roho ya huyu mama, sio mimi naondoka na imani ya miungu yake. Kwa sababu sikiliza, unapokuwa umemsikiza mpaka mwisho ukamwelewa na ile aliyokuambia ikaingia kwenye moyo wako, maana yake madhabahu yake ya giza imeondoka na wewe. Kwa sababu utaenda utakuwa huyu mama kwa kweli hata kama hajaokoka lakini ana kitu cha thamani, ameniona, amekuona, sio yeye ni mashetani yamekuona. Kwa hiyo moja kwa moja madhabahu yake iko na wewe. Umenisikia ninachosema? Leo nataka nikusaidie mimi. Ambia sana watu wa Yesu. Nikamwambia mama, mimi unaona kwa mfano kama unasema kitu, mimi niko nuruni. Lakini najaribu kwenye mkoba huu mlimo huu kuna vitu vingi vinakulinda. Wewe nimwambia kitu kimoja cha ajabu sana. Mama, una ilizi humu ndani. Una mazindiko humu ndani, una na dawa humu ndani, lakini una masharti mazito yanayokufanya kwamba hii dawa, hata mimi hapa napokuambia ni kosa kwa masharti uliyopewa. Namwambia hivyo kwamba nachomwambia kama mama, humu kuna mashetani na kuna mairizi na kuna mauganga. Hilo neno ni kosa kwa sababu haitakiwi mtu yote ajue. Ukishajua hilo ni kosa.
Haitaki mtu yoyote aone. Akishaona ni kosa. Kwa hiyo nikamwambia mimi nayaona haya mambo. Na hayo mambo uliyopewa yanakufanya wewe ukae haya mambo umeyazingira kama nini? Yaani unakasha kibindoni. Na mganga amekwambia anakulinda. Nani mlinzi sasa? Kati ya wewe na ilizi hii na uganga huu. Yeye ndio mlinzi. Yeye anaweza kumlinda. Yeye ndio anayalinda tu. Yaani tafasiri nyingine ni kwamba amejibebesha mzigo wa kulinda wala yeye halindwi. Wakichomeka kwenye nguo hakikisha haifuriwi na mume wako asione. Kwa hiyo unaiweka kwa siri. Unazima kwanza taa ndio unavua. Na wajua. Nisijue vitu vyenu mimi. Iko hapa. Uje nitakuja niwachunguze. Ukimkaba hivi mama hajaokoka mfanya biashara hivi kwenye chupi humu ndani kuna kamti fulani. Najua kama amekachomeka humu ndani, ameshona kidogo hapa pembeni. Anavyoniangalia kabla hujaokula kuna kufunga. Haya, sema amina. Kwa hiyo kama nikamchana, haya nimeshapokea hela. Nikamchana, nikamchana, nikamchana. Sijamaliza nika Aha, Yesu ametawala hajatawala? Mimi hapo naendelea kuongea, naona mama anaanza machozi mazito yanamtoka. Nikasema oh, glory to God, glory to God. Ni pale pale kwenye ule mshono ule ule nikachomeka na lingine, kelele imezidi. Yeah! Kwenye gari alo. Kwenye gari. Hapa ni kwenye gari, sio mtaani, ni kwenye gari. Kwenye gari. Mama mwenyewe ndo nikwambia sasa kitu ambacho utakuja kushangaa. Mama ni mheshimiwa, ni afisa wa kilimo wa wilaya huko anakotokea. Ana mashetani ni ya moto. Nikagusia kesi moja ya mtoto wake nikaibambua mba. Nikwambie kitu. Katika mimi mniangalie tu hivi. Mimi ninaona vile hujawahi kufikiria.
Amina.
Mimi nidanganye kwa vingine. Kuona hivi rohoni. Mimi naona. Nikamlimpa kidogo mzee Karume nda.
Kaguza kwenye kidonda.
Akasema sasa tunafanyaje hapo? Anaona kwenye yeye ina maana mashetani yameyeyuka, yani hayana uwezo. Anasema sasa mtu wa Mungu, yani kwenye kizazi kama hiki kupata mtu kama wewe, yani sijawahi kuona, yani sijui nafanyaje, tunafanyaje sasa? Yani maana yake nina mzigo huko hivi. Hapa unaponiona naenda kule Kampala, nina mtoto wangu anamaliza, lakini nina migogoro naye, hata nikifika sijui kama atanipokea. Nyuma, don't worry, I pray for you and you enter in Uganda. Alafu mtoto sasa namwambia usiwe na wasiwasi, huyo mtoto muelewana na ndio naenda nitakuombea saa hii saa hii tu, ukivuka mpaka simu yako ya kwanza inaingia.
Amen.
Nikamwombea yule mama njiani mule. Ona sasa, mimi sikuwa hata na hela za kula njiani bwana. Tumishi bwana wana mengi hapa. Hata hela za kula njiani sina. Tumekuwa kwenye hoteli moja nzuri, anaanza kuagiza hapo na huyo mimi sijajua kama ana hela kwanza. Ingawa sura yake unajua mtu mwenye hela sura inasemaga eti iwe huyo hana hela na matatizo. Kwenye hela. Hela inaongeaga bana wewe. Ukiangalia tu rangi ya kwanza unasikia perfume fulani inatoka kwenye kwapa. Perfume. Sio tu kwapa, inatoka perfume kwenye kwapa. Unajua hii perfume haiuzi Mwanza hii. Itakuwa imeagizwa kutoka Zanzibar. Ya au imetoka Pakistani. Hello, umenielewa?
Ndio baba.
Nakaribia kumaliza, dakika 2 zimebaki. Yesu oye.
Oye.
Unanielewa ninachosema?
Ndio.
Akaninunulia kuku. Imepakiwa. Na kuku.
Nini? Kuku ya kienyeji.
Ya kienyeji imepakiwa kwenye nanili. Unazitaja mama zile? Mama ni nini? Sio foili bwana wewe, kuna zile packing fulani nzuri. Packing za chakula sio hizi za foili hizi. Lunchbox hivyo hivyo. Iko humo pilau, nini, masoda, lelelele. Kamwambia mimi siragi. Bara mimi siragi. Akasema uragi. Akasema jamani ungeniambia mapema. Nikasema wewe niwekee kwenye mfuko napeleka watoto. Halo, watoto sina. Yesu oye! Unanielewa ninachosema?
Pelekea watoto waende nusu.
Mimi nawaambia nyie, unakuwa umekaa kwenye gari, huna hela au hubiri, unapoteza muujiza. Kweli? Ukiwa unazungumza habari za Yesu popote pale, nataka nikwambie, pale unapoongelea kuna riziki yako, nakwambia ukweli wa Mungu.
Hela iko.
Amina.
Ona ambacho kilitokea.
Yule mama amenunua kuku, akasema ni watoto, akaanza kuniongezea na vya watoto. Leta na snacks, leta sijui na vitu gani, anaweka kwenye mfuko. Kama 30,000 amezitumia au 40 kwa ajili ya mimi, ni vya watoto. Akasema sasa wewe ambaye ndiye chimbuko sasa la vyote hivi, kweli tuishie kwa watoto? Hapana bwana. Akaikamata walitaka akaipasua. Akachukua 30,000. Akasema 30, akaongeza na ya 10, ikawa 40. Akasema bwana, wewe ukiingia nyumbani kwako angalau watoto wakiwa wanakula vyao na wewe utaangalia mwenyewe chenye unataka. Akasema safi. Napokea madhabahu iliyokuwa inatishwa ili madhabahu ya mashetani itawale, imeanza kuchukua vitu vyake mapema mno. Mapema. Mapema. Chukua 40, nimechukua na misosi. Ananijua anijui. Kwani watoto niko nao? Siko nao. Kwa nifika pale nyumbani ni kuchukua tu mguu mmoja juu ya meza, alafu nikafungua vidishi vyangu. Wewe uko hapa mama unacheka, mimi ndo hivyo. Onyesha heshima kwamba huna haja. Yaani onyesha kama hutaki. Alafu kumbe unataka sana kuliko yeye anayekwambia. Hamna technique mtajifiwa. Mimi nawapa akili. Sasa basi yule mama alipofika mpakani anagonga tu passport. Mtoto wake akapiga, ni wa kike.
Amen.
Halo mama. Mama shikamoo. Haijawahi kutokea tangu amemzaa. Wamemfarakanisha na hiyo mama nimezungumzia. Mama shikamoo. Mama nimeona kitu ajabu sana. Niko hapa mama, nasikia moyoni mwangu, mama nakuwaza. Yaani mama nakufikiria.
Amen.
Yaani mama yangu sijui nikufanyie nini mama. Anasema niko mpakani nakuja. Pale pale mama akakata simu akanirudia mimi mtakatifu mwana wa Mungu. Alo. Akasema huwezi kuamini, analia machozi meupe. Machozi yale kwenye simu. Ah, yaani siamini kabisa. Nimekutana na mtu wa namna gani humu kwenye gari. Sijui Mungu huyu alikuwa amekuficha wapi jamani. Yaani jamani. Mama kuna shida gani? Hem, toa ushuhuda. Anasema mwanangu ameshanipigia. Amefika Kampala. Mtoto amempokea kwa shangwe na marafiki zake.
Amen.
Anamaliza alikuwa anasoma nani? Makerere University. Kwa anamaliza mtoto degree ya si ya nini?
Hallelujah.
Si masters gani? Amepokelewa pale mama kwa heshima, mtoto amenyenyekea, amekuwa na adabu ya ajabu.
Amen.
Hajawahi kuiona. Mama akawa anapiga serufia.
Amen.
Serufia haziendi kwa baba mtoto, serufia zinakuja kwa mtumishi wa Mungu nimekutana naye njiani kwenye gari. Yaani baba watoto, majomba, mashangazi, mama mdogo, mama wakubwa hawapokei taarifa sasa hivi. Taarifa zinakuja kwa mtu wa Mungu.
Amen.
Zinapigwa anasema angalia jambo ni la ajabu, ni muujiza. Naomba unieleze unakuja lini Mwanza nije nifanye kitu.
Amen.
Na mimi Mwanza ndo mimi Mwanza tumemalizana. Siji Mwanza mimi. Nikwambie kitu. Haya sasa nikwambie kitu. Yule mama alikuwa na mtoto wake mmoja, nimemgusia huyo Dani ambaye ndiye majina hii anaitwa yeye. Alikuwa anafanya kazi, sawa? Yaani yeye ni vice kwenye wilaya ya, alikuwa Sengerema hapo. Yeye ni vice wa mambo ya mapato. Ya mapato zile. Hapana, sio mapato, kuna zile hela zinakuwa ziko yani za halmashauri, wanakusanya wilaya nzima. Yeye ndiye aliyekuwa makamu wa huo mfuko. Kwa ni mkuu hapo. Lakini huyo kijana anashinda ameelewa, analala ameelewa. Mpaka kazi wameshamwandikia barua ya kusema, yani wamempa muda ambao ukiisha hajapona anafutwa kazi. Kijana ameacha kulewa, amekuwa kijana mzuri, mama ananipa ushuhuda. Sasa bana, akaniambia jamani, natamani nikufuate huko huko. Mimi nikajiuliza, unifuate huko? Huku ni kugumu ndugu. Unifuata huko mpaka utashuka. Nakuja huko mimi. Watu wananifuata wapi mimi? Mimi unanifuata wapi? Tumalizane huko mimi nakuja. Takuja huko, nitakwambia. Kazi sijaja mjini mara nyingine sasa. Halo, unakuja lini? Wiki ijayo. Usihangaike, nauli ni mimi. Sijui na nini. Vyote kaifanya. Nimefika hapa mjini, ana bahasha yake nzuri. Mzee Rima alikuwa vizuri siku hiyo na jamaa mmoja anaitwa Jackson. Wote nitawaleta hapa mtawaona.
Amen.
Ana kabahasha kake kakaki. Ndani mule kuna hedaya. Hela za kifalme ni hedaya inaitwa.
Amen. Mm.
Kuna hedaya mule ndani.
Kabisa.
Umenielewa? Imefungwa vizuri hedaya.
Amina.
Imo kwenye kabahasha mule.
Amen.
Hem, sema amina.
Amina.
Ehe, na mbuzi dume mzuri. Sijamwambia mimi aniletee mbuzi. Sijamwambia mimi aniletee kabahasha.
Moyo wake, yani manake madhabahu yake imekuwa ndogo, madhabahu yangu imekuwa kubwa.
Amina, amina.
Zungumza habari za Yesu, ingawa auzungumzi ili upate hayo.
Amina.
Hiyo ni favor Mungu akiamua, lakini wewe unatakiwa utende hivyo ili Mungu asikukate kutoka kwenye mzabibu, kwa sababu usipozaa unakatwa. Wangapi amenielewa? John, yaani wewe umenikasirikia sana. John amenikasirikia sana. Kwa sasa semi amina. Eh. Nilizungumza kwa habari ya maombi ya usiku na nikasoma andiko kwa ufupi, lakini muda wangu umefika saa 12 kamili, muda wa kuondoka. Naomba nifunge vitabu. Mimi nimeokoka already. Mimi nimeokoka sana kwa sasa hivi, kwa muda tutakachopatana ndio tutakachofanya. Kwa hiyo tumetoka kwenye hatua ya tatu ya nini? Maombi ya kumtazamia Bwana au kumungoja. Ni kumungoja, ni kumtazamia? Kumtazama. Naomba usichelewe siku ya Alhamisi. Nitakuwa niko hapa nimekusubiri. Utakuta nimeshakusubiri. Na nitakuwa na vipengele vitatu vya kuomba mwanzoni kabla tuingia kwenye maombi. Nitakuwa naombea nini? Eh? Nikwambie kitu kimoja ambako katakushawishi ili uwahi kufika hapa mapema Alhamisi. Nitakuwa ninaombea maadui waliozunguka hatima yako wanakushusha kila unapohitaji kupiga hatua. Number one, ombi la kwanza ndio nitakaloanza nalo. So just come here ili tuombe pamoja nawe, tumshinde shetani kwa nguvu za Bwana na kwa neno la ushuhuda wetu, akae chini atulie. Haleluya.
Amen.
Nimeeleweka sijaeleweka? Kwa hiyo kwa jinsi hiyo njoo nikufundishe kwa habari ya na hili somo bado vipengele vingi nagusia. Alhamisi nitalimaliza kabisa kabisa, isipoisha nitalifunga kwa sababu Jumapili na message nyingine ambayo Mungu ameshanipatia inayo overtake katika hii. Halo. Tumeelewana eh? Naomba sasa usimame kwa mikono yako au kwa miguu yako. Alafu ukiwa unasimama umnyoshee Bwana Yesu makofi mazuri sana.